Mtazamaji wa Ayo TV, karibu sana. Hii ni Ayo TV na bado tunaendelea kukuletea mwendelezo wa matukio yote yanayotokea Ukara, kijiji cha Bwisa, sehemu ambayo imeleta historia mpya na masikitiko makubwa kwa dunia kwa ujumla. Hapa niko na mmoja kati ya wahanga, na by the way kwenye ajali Mwenyezi Mungu huwa analeta neema zake. Kwa manusura tu ama wahanga wa ile ajali ambao wako hai hadi sasa ni wanafikia 41. Kwa hiyo miongoni mwao ni kaka hapa ambaye yeye aliweza pia kujinusuru, lakini pia kwa taarifa nzuri akawanusuru na wenzake ambao walikuwepo kwenye ile ajali. Niko naye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Kaka, habari?
Salama kabisa.
Pole sana na majanga.
Na nimeshapoa.
Ndio, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bichompa Sendema. Ndio ni mzaliwa hapa Bwisha, mkazi wa hapa hapa.
Ndio.
Kwa ndio hivyo.
Pole sana. Una familia ya watu wangapi na watoto?
Nina familia, niko na mama yangu, niko na watoto sita na mke wangu.
Okay.
Mimi ni mwanga umoja wa watu walionusurika kwa hii ajali.
Ndio. Siku hiyo ya tukio ilikuwaje kabla hujavuka kwenda kwenye pontoon?
Siku hiyo wakati wa kutoka kule tulikuwa wako pale. Mimi nilifika dakika za mwisho nikaona bado watu wanaendelea kupakia abiria wengi, mizigo iko hapo, majunia ya mahindi hayo, unaona. Baadaye wakadai kwamba bana tunaongezea na gari. Watu wakalalamika hapo, wakasema jamani, tumeshajaa humu, hata sehemu pa kukaa hamna, bado mnasema mnaongezea gari, si twende mtarudia. Nilisikia tu yule ambaye ni mkuu wa feri hiyo akasema, sisi bana hamtupangii nyie, sisi ndio tunapanga, kwa hiyo msogee. Na mimi nilikuwa karibu ya huyo jamaa, ikabidi nisogee nipande kabisa juu kule. Kwa hiyo nilipopanda kule juu, tukaja tu wakatoka. Walitoka pale kama saa 7 kasoro dakika 10. Na huwa muda wao wa kutoka ni saa 6 kamili. Basi tukasafiri, tukasafiri, tukaja. Yaani tulikaribia sana, kama ilikuwa imebaki ni mita kama 100 labda 80 tugoe, au mita hata labda 150 tufike kabisa darajani. Basi baada ya muda watu walikuwa wameshaanza kushuka ambao walikuwa kule juu wananipita, na mimi nilikuwa nataka kushuka. Leo nyingine ikasema usishuke, subiri tu watu ni wengi wateremke, baadaye utashuka, huna haraka kwamba unasafiri tena unaenda wapi, ndio umefika hapo. Kwa hiyo nikasubiria watu wakashuka. Yaani kupita kama dakika 3 nikasikia watu wanapiga kelele kule. Mimi nimekaa tu nikasema watu nao hiyo feri imeyumba kidogo tu, watu wanapiga kelele. Mimi nikaendelea na kukaa. Nimekaa pale basi. Baada ya muda lakini navyo inazidi tu kulalia kule na ndiko nilikokuwa nimekaa. Mimi nikashtuka, hii hamna, hii itakuwa imepata ajali. Basi nikatoka ile sehemu, maana kule juu sasa nilikuwa kidogo nimekingwa na kule hata nisioni daraja. Unaona. Basi nikatoka nikakimbilia upande mwingine, nikakuta kweli imeshainuka imezidi kabisa, hata kule siwezi kuruka. Ikabidi nirudi sehemu hii nilipokuwa nimekaa, nimeacha pale kulikuwa na bahasha yangu nimeweka hela milioni 2, nikawa na simu zangu zote mbili nimeweka pale. Sikufika niangaze tena hivyo vitu, maana nilikuwepo nimebaki peke yangu na vile vitu vilikuwepo, lakini sikuchukua tena. Ilibidi nifike na kuruka. Kwa hiyo niliporuka dakika ikupita ile ikawa imefunika pale pale. Kwa hiyo ningechukua vile vitu hata mimi ingenifunikiamo.
Kwa haraka haraka uliona idadi ya watu walikuwa kama wangapi?
Yaani kwa haraka haraka nikipiga tathmini yangu, yani wakipungua sana 500 na kitu. 500 na yani mimi nilikuwa napigia 600, lakini wakipungua 500 na kitu. Asubuhi nikipiga tathmini tulienda watu 800, ila aliyekuwa anaendesha alitufikisha tu vizuri. Sasa aliyerudi alikuwa sio yule, alikuja mwingine. Unaona. Sasa yule mwingine kweli mambo yake yalikuwa sio, mara shalo, mara simu kila wakati, hata yuko mule. Na hiyo iliyoleteleza sana sana ni simu. Mimi nilikuwa nimekaa juu juu kabisa kule, maana alikuwa amekalia kufunua. Baadaye alikuja kutamaki feri kama inataka kukwepa daraja. Unaona.
Okay.
Sasa alikuwa anataka kulikwepa daraja, akazungusha usukani kwa nguvu. Kwa hiyo alivyozungusha ule usukani, feri ilienda hivi. Yale mahindi yote yalitoka huu upande yakamia huku upande. Baada ya dakika kama 2 gari ikafata. Kwa hiyo maji yakajaa. Ilikuwa haina jinsi wala ya kurudi hivi.
Ilienda jumla hivi hivi. Na ndio mimi nilikuwa nimekaa huko. Kwa hiyo nilitoka pale nilipokuwa nimekaa nikarudi ule upande nikakuta imenizidi hata kuruka siwezi. Nikarudi huku. Kwa hiyo nilifika tu na kuruka. Dakika ikuisha ngoma imejifunikia kule kule. Unaona? Kwa hiyo niliporuka basi ndio nikaanza kuogelea. Kaogelea kama dakika 10 hivi. Ikaibuka kitu kama boya, lakini alikuwa sio maboya, ilikuwa ni mfuniko tu hivi huwa la plastiki. Nikaenda nikalichukua, nikatulia pale, ndio nikaanza kuvua viatu, maana nilikuwa na viatu. Sasa nikaanza kuvua viatu. Baadaye nikamwona dada mmoja ni wa hapa hapa, tena ana ujauzito. Apiga kelele. Ikabidi nimsogelee. Nikamchukua, nikamwambia kamata hapa. Alikuwa anataka kulilalia, nikamwambia ukilalia linaenda chini. Kaa anapiga kelele, akalikamata kweli. Nikamwambia wewe likamate tu, mimi nitakufikisha nchi kavu. Nikamtoa sasa ile sehemu nikamsogeza nchi kavu huko. Baadaye tena wakaibuka mwingine naye dada. Naye nikamkamata nikamweka pale. Naye nikamwambia shikilia usililalie. Maana walikuwa wamechoka alafu anataka tu kulilalia. Nikamwambia usilale, maana ukilala ili inaenda chini. Sio yale magumu yale ukilala tu unalala mno. Naona. Kwa hiyo wakanielewa nilivyokuwa naambia. Nikaanza kuwasogeza kidogo nchi kavu. Kasogeza. Baadaye nikampata mwingine naye jamaa. Naye alikuwa karibu karibu naye amechoka. Nikasema roho ilikuwa inanisuta sana. Nisimwache mtu kama huyo. Nikaenda napo nikasogea, nikamkamata. Nikamwambia usinikamate mimi, kamata ili dude. Nikakamata lile dude, nikamwambia sasa tulieni. Tulieni tu mimi nitawafikisha nchi kavu. Yaani wewe ng'ang'ania ili dude na usililalie, mimi nitakufikisha nchi kavu, nitawafikisha. Basi
Hapo tayari kwenye hilo kifuniko kilikuwa na watu wangapi ambao tayari umewasaidia?
watu watatu, mimi wanne. Kwa hiyo wote wale walisalimika na wako hai mpaka sasa hivi.
Ulianza kuwaza nini mpaka ukapata nguvu ya kuokoa wenzako? Maana nafahamu kwenye harakati kama hizo kila mmoja anakuwa anagombania nafsi yake. Lakini kwa nini wewe mpaka ukapata nguvu za namna hiyo? Au wewe ni mtaalamu wa kuogelea?
Mimi si mtaalamu sana, lakini na uzoefu wa haya maji. Nimefanya kazi za uvuvi, nimesafirisha maboti napeleka Mwanza, Musoma. Kwa hiyo uzoefu huo ninao kidogo, na nilikuwa sina hofu yoyote ile kwamba nakufa. Nilikuwa tu moyo wangu uko vizuri, na nilipopata lile boya nikasema wala sifi tena. Niko salama kabisa hapa. Naona. Kwa hiyo nilikuwa na ujasiri, hata wale ndio kuwa nawachukua, nilikuwa tuna ujasiri kwamba watakuwa hai.
Lakini ni nini hasa ambacho kilikuwa kinakuumiza kwenye nafsi yako wakati huo ukiona baadhi labda ya miili au watu wengine wameshazama?
Yaani kilichokuwa kinaniumiza sana ni watoto ambao walikuwa mle. Yaani kweli hao roho yangu haikuwa vizuri juu ya hao watoto. Yaani nilikuwa nikitamaki watoto wale, hata mimi mwenyewe nalia na kulia. Naona watoto waliniuma sana, maana ni watoto walikuwa wengi mle. Naona.
Na wakati kile kivuko kinazama, wakati uko kwenye zile harakati, kuna namna yote ambayo uliona labda kuna mtu alizama akaenda jumla au tayari kuna maiti ulianza kuziona?
Hamna, watu walizama kwa kweli, wengine walienda jumla kwa sababu mtu alikuwa ambaye hajui kabisa hata kuogelea kidogo. Mtu alikuwa akizama, anarudi unamuona anaenda huko mbali, sasa uwezi utafanyaje? Unaona. Anaenda tu unamuona hivyo. Unaona
Sawa. Na kwa haraka haraka make hiki kijiji ni kama vile kiko karibu karibu. Watu wangapi ambao unafahamu kabisa mlikuwa nao kule na umefahamu kwamba tayari wameshapoteza maisha?
Ni wengi. Mimi mwenyewe kulikuwa na mashemeji zangu wawili wote nilikuwa sijui kama wamo. Nilikuja kusikia watu wanalia huku kwamba walikuwemo. Wote wawili walikuwa wameenda Bugorora, wote wamekufa. Naona ndugu tu wengi, ndugu zangu, mjomba zangu. Kwa hiyo wengi tu walikuwemo.
Kwa haraka haraka umepoteza ndugu kama wangapi?
Kwa haraka haraka nimepoteza ndugu kama 6 hivi.
Sasa pole sana. Na baada ya hapo sasa kitu gani kilifuata baada ya kufika nchi kavu?
Baada ya kufika nchi kavu kweli mimi niliendelea tu kukaa, na kwa vile sikupata jeraha lolote lile. Kwanza nilitamani tena kurudi kule, ila watu tu ndio wakaniambia usirudi. Nikamwambia acheni, mimi sijaumia wala nini. Acheni tu nibadilishe nguo hata nirudi, maana kulikuwa na mtumbu wangu hapo na wenyewe wa mashine ulikuwa unasaidia kuokoa. No. Kwa hiyo nikamwambia haina shida, mimi acheni tu nikasaidie, maana sijanywa maji wala sina jeraha.
Unaona, akasema vitu vyako vilivyoenda unaweza ukajiri. Nikasema siwazii vitu kama hivyo. Maana mimi nilizaliwa uchi, sikuja huku na nguo wala nini. Kwa hiyo niache tu, hata tukienda kuwaokoa wale, niko tayari tu. Wakanikataza basi. Ndio ikabidi tu nitulie, nikaenda nyumbani nikabadilisha nguo, ndio nikarudi tena huko.
Baada ya taarifa hizo sasa kusikia meli pantoni kivuko kimezama lakini wewe uko hai, familia ilikupokeaje?
Nilikuta mamangu analia tena, yuko hapo, ameshafika huko chini analia. Nikamwambia mama usilie, niko hai, Mungu amenisaidia. Kwa hiyo naomba tusilie, labda tusubirie waliomo. Naona. Kwa sababu sijui kuna ndugu zangu wako Ukerewe, kuna dada zangu wameolewa huko, labda walikuwemo. Kwa hiyo hatujui. Kwa hiyo tulia tu, na mamangu huwa ana tatizo, akilia sana huwa linamletea tatizo. Nikamwambia nyamaza tu, tulia, mimi niko hai. Naona kweli alinielewa, akatulia, akarudi nyumbani.